Wow, thank you so much. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii kusimama hapa katika Hebron TV. Kwa majina naitwa Apostle Mark Mutugi kutoka kule nchi ya Kenya, na nashukuru Mungu kwa kutupea nafasi ya kuwa na madhabahu pale karibu na Nairobi, na nashukuru Mungu. Huduma inaitwa Host Chapel. Nashukuru Mungu pia kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa katika huduma hii hapa katika chini ya Daktari Manase DM hapa Hebron TV. Ningependa hata kushukuru kwa hiyo nafasi ambayo tumepata ya kuhudumu. Mimi ni mume na mke na watoto wanne, na nashukuru Mungu pia kwa nafasi hiyo. Karibuni sana kwenye kipindi hii ya Altar of Prayer, madhabahu ya maombi, ambapo nitakuwa nikizungumza kuhusu vile Mungu ameumba mwanadamu awe wa kuhifadhi. Na katika madhabahu hiyo ambao tunazingatia kuenenda katika uwezo wa maombi, tunaweza tukaweza kufika katika hiyo tamanio ambalo Mungu aliwekeza ndani ya mwanadamu. Tunaona vile Mungu na jinsi aliumba mengi na akaviumba kwa siku 7. Na unaona kweli Mungu ni mtendakazi. Maandiko inasema alifanya kazi kwa siku 7, na yote alichokiumba, maandiko inasema kilipendeza, kilikuwa kitu kizuri. It was beautiful and good looking, kitu ambacho kilikuwa kinapendeza. Yote matendo ya Mungu na kazi ya Mungu yalidhihirika katika sura ya ulimwengu. Maandiko inasema akawekeza yote katika mikononi ya mwanadamu, ule aliyeumbwa wa kwanza, the Adam. Na unaona Mungu tu hakuumba tu mwanadamu. Maandiko yanasema alimpa kusudi ya kumweka pale katika shamba la Edeni. Kusudi lake ilikuwa atende kazi na aweze kuhifadhi vyote ambavyo Mungu aliwekeza katika bustani hiyo. So unaona kulikuwa na uwezo ambao ulikuwa kwa Mungu, na uwezo huo Mungu aliwekeza ndani ya mwanadamu aweze kuwa wa kutenda kazi. He must be a worker, awe mtu wa kutenda kazi na awe mtu wa kuhifadhi, to keep na kukeep. You know, huwezi kuwa mtenda kazi na ukose kuwa na dhamani ya kuweka. Lazima ujue jinsi ya kuhifadhi, jinsi ya kuweka kile ambacho Mungu ameweka mikononi mwako. Wewe sio wa kuharibu, wewe sio wa kupoteza, wewe sio wa hasara, wewe ni wa kuhifadhi vyote ambavyo Mungu amewekeza kwa mkono wako. Unaona, Mungu akiwa mpanzi alikuwa na mipango, akiumba kila kitu na kuwekeza katika sura ya ulimwengu, aliwekeza na mipango, na ndiposa akaumba kiumbe ambacho kinamfanana ili awekeze vyote kwa mikono yake. Mungu amekudhamini, ameweka mambo mengi juu ya mkono yako uweze kuhifadhi na kuweka. Samahani, ni lazima uelewe Kiswahili yangu, maana ninazungumza Kiswahili ya Kenya na najua Mungu ataweza kutubariki. Nataka kusoma kitabu cha Mwanzo 2:16. Maandiko inasema, na Mungu akaamuru mwanadamu akasema, na kila kitu ambacho kiko katika shamba la Edeni limepewa kwako bure. Maandiko yanasema katika mstari wa 15, turudi pale, anasema na Mungu akachukua vyote akaweka katika Edeni, na akamwambia ama akamwamuru mwanadamu aweze kutenda kazi na kuhifadhi, aweze kutenda kazi na kuhifadhi vyote alivyoweka mikononi mwake. Mungu hawezi kukupa jukumu na akunyime uwezo. Mungu hawezi kukupa kazi na kunyime hekima. Vyote aliwekeza ndani ya mwanadamu, na hiyo inakuonesha dhamana ambayo Mungu aliwekeza ndani ya kiumbe hii ambayo kinaitwa mwanadamu. Hakikuwa katika hiyo uwezo, haikuwa katika viumbe vyovyote. Mungu alidhamini umbo lake, Mungu alidhamini uwezo wake, Mungu alidhamini mfano wake, akawekeza ndani ya mwanadamu. Akawekeza ndani ya mwanadamu. Sasa tunaona uungu wa Mungu ndani ya mwanadamu. Tunaona sura ya Mungu ndani ya mwanadamu. Maana maandiko inasema katika kitabu cha Mwanzo, mwanadamu alitafuta kiumbe ambacho kinamfanana akakosa. Maana alikuwa afanani na wanyama, alikuwa afanani na chochote, alikuwa anafanana na Mungu. Hiyo ni kukuambia Mungu aliwekeza dhamana katika huyu mtendakazi ili aweze kuhifadhi shamba ambayo ilikuwa na utajiri wa miti, utajiri wa matunda, utajiri wa mito minne, mitoni minne ambayo yalikuwa yanaingia kunyunyiza maji kwenye bustani. Mungu aliwekeza mengi, aliwekeza vyote na akawekeza hii vyote katika mkono ya mwanadamu. Na unaona mwanadamu sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye Mungu alikuwa ametarajia makubwa na kutarajia matokeo, kwa sababu alikuwa amempa uwezo wa kutenda kazi na kuhifadhi. Mpendwa, mahali ulipo, Mungu hawezi kuweka kitu ya dhamana katika mkono wa mtu wa hasara, mtu wa kupoteza, mtu wa kuangamiza. Unaona hiyo dhamana ya kuwa kipa, ya kuhifadhi ilikuwa ni ya kiungu. Angalia wale watoto wa kwanza waliozaliwa katika uzao wa Adamu, huyo ni Kain na ule ni Abel. Maandiko inasema walikuwa vijana wawili, walikuwa vijana wawili, na Kain alikuwa mkubwa, na alipozaliwa baba yake akasema, na huyu atatupatia faida ya ardhi, atakuwa mkulima, atalima. Lakini ukiangalia wakati wa Abeli alisema uwezo wa kuhifadhi kondoo, na sio vyote, kondoo, atakuwa wa kuhifadhi kondoo, atakuwa keeper of the sheep, atakuwa keeper wa kuhifadhi kondoo. Na wapendwa hawa walikuja kwa madhabahu, na tofauti yetu sio kuzaliwa, tofauti yetu ni misimamo yetu kwa madhabahu, tofauti yetu ni maombezi ambao tunawekeza kwa madhabahu. Walikuwa na uwezo wa kuja kwa madhabahu na kutafuta sura ya Mungu na kuomba. Maandiko inasema walikuja na vyote walivyovipata kama watendakazi. Yule wa kulima alikuja na mavuno, ule wa kuhifadhi kondoo alikuja na kondoo. Wote waliekeza maombi yao katika madhabahu, wote walikuja mbele ya Mungu. Jinsi wote tunakuja mbele ya Mungu, lakini kukubalika kwetu na Mungu inastahili sana katika hii madhabahu, maana inakuinua katika kiwango, inakupeleka katika kiwango, inakuunganisha na kiwango, inakuletea majira. Madhabahu ya maombi, ukikuja kama mtendakazi wa kuhifadhi kile kitu Mungu ameweka mikononi mwako. Maandiko yanasema Abeli akapokea kibali na manukato ya kile alitoa kama ombi likafika hadi mbinguni. Wengi hukuja, wengi huwekeza, wengi huweka katika madhabahu, na sio wote hupata kukubalika. Ombi langu mtazamaji, Mungu aweze kukupa kibali ya kukubalika katika madhabahu. Unaweza kataliwa mahali popote, unaweza kataliwa kwenye meza, unaweza kataliwa kwenye mikutano, unaweza kataliwa kwenye meza za familia, lakini usikataliwe katika madhabahu ya maombi. Ukubalike hapo kwa madhabahu, upate kibali. Katika sura hii wanadamu hukataa wanadamu. Katika sura hii marafiki hukataa marafiki. Katika dunia hii mandugu hukataana. Lakini wewe, ombi langu kama mtume, ninakuombea leo Mungu akupe kibali ya kukubalika katika madhabahu ya maombi. Tofauti yao sio kuzaliwa, walizaliwa na wazazi mmoja. Tofauti yao ni kukuja Kwa madhabahu ya maombi na kukubalika. Maandiko yanasema Abeli alipobarikiwa na kukubalika na ombi lake likafika, yule mwingine akainuka kwa wivu, akainuka, na ndio nataka uone, akainuka katika wivu, akainuka katika mabishano. Na walipotoka hapo, maandiko yanasema akamshika mkono, akampeleka kwenye shamba, na kule akamuua ndugu yake. What he needed to keep, kile ambacho alifaa kukiweka ndio kile alikiua. God, Mungu wetu hakuumba muuaji, aliumba mtu wa kuweka, aliumba mtu wa kuhifadhi. Na kama hutaweza kuhifadhi, kama hutaweza kuweka, kama hutaweza kulinda kile Mungu ameweka kwa mikono yake. Unaona roho iliyoinuka kwa Kaini, unaona hiyo roho, instead, badala yake awe mtu wa kuweka ndugu yake, aliinuka katika roho ya kuangamiza kile ambacho alikuwa anafaa kuhifadhi. Aliinuka kukataliwa. Unajua, afadhali mimi nikae na mtu, afadhali hata nikikataliwa niwe karibu na mtu ambaye amekubalika na Mungu. Kama Lot alitembea na Abrahamu, na Abrahamu alikuwa katika safari ya kuenda kwa nchi ya ahadi. Yeye hakuwa katika mwito, hakuwa katika hiyo uvuli, lakini yeye kushikana tu na mtu aliyekuwa kwa safari ya kwenda kwa nchi ya ahadi, aliingia katika hiyo safari. Sio wote tunaitwa, lakini tunaitika maana kuna mtu ameitwa. Kuna watu wanabarikiwa maana wameunganika na mtu aliyebarikiwa. Kuna watu wanahifadhika sio kwa sababu wanastahili, lakini wameshikanishwa na mtu ambaye amekubalika. Na ndiposa ukikaa katika uvuli hiyo utaweza kupokea mema ya Mungu. Akamwangamiza ndugu yake, na baada ya hapo Mungu akamuuliza swali. Sio maana Mungu hajui jibu. Kuna swali unaulizwa maana anajua jibu. Akamuuliza, kwa nini, wapi ndugu yako? Akasema mimi, do you mean? Anamjibu Mungu, mimi ni wa kuhifadhi ndugu yangu. Look at that answer. Angalia hiyo jibu. Angalia hiyo jibu. Kile ambacho alifaa kuhifadhi amekiua. Hakuua tu ndugu yake, lakini aliua mtu mwenye angehifadhi ili yeye pia awekwe. Kuna watu Mungu amekuweka karibu na wewe. Mwingine anafikiria tu ni ndugu. Sio ndugu. Ndani ya ndugu yako ukimuhifadhi, hata yeye atakuhifadhi, hata yeye atakuweka, hata yeye atakutetea. Huwezi tetewa na mtu ambaye hujamtetea. Huwezi simama na mtu ambaye hakukusimamia. Mungu amekupa nafasi mpendwa, leo katika hii kipindi ya madhabahu ya maombi, kaa, simama na usimame kama mtu ambaye ana uwezo wa kutenda kazi na kuhifadhi vyote Mungu ameweka katika mipaka ya huduma yako, mipaka ya biashara yako, mipaka ya familia yako. Wewe hapo majukumu ni yako. Ukiangalia pale unaona jinsi alimjibu Mungu, na kutoka hapo maandiko inasema akakuwa mtu wa kukimbia kila sehemu. Alikosa mahali, maandiko inasema, napenda vile maandiko inasema, alikosa mahali pa kuficha uso wake. Alizunguka, akakuwa mtu wa kuzurura, maana alikuwa anaona hata kivuli yake ni adui yake. Na ni kwa nini alikosa mtu wa kumuhifadhi? Maana hule angemuhifadhi yeye amemuua. So hakuua tu ndugu, aliua mtu ambaye angemuhifadhi katika majira yake, na alikosa. Kuna watu wako kwa sura ya ulimwengu, umekosa watu wa kukutetea, Umekosa uhusiano ambayo inafaa kusimama na wewe. Katika hii madhabahu ya maombi, Mungu anataka kurejesha uhusiano ambazo zingekuwa za faida, uhusiano ambazo zingekutetea, uhusiano ambazo zingekuhifadhi kwa majira. Alikosa, alizunguka, hakuna mahali pa kufichika, hakuna mahali pa kuwekezwa, maana aliye angemweka, yule ambaye angemtetea yeye amemwangamiza. Kuna mtu unafaa kusimama na yeye, maana Mungu atampa kipindi ya kusimama na wewe. Kuna mtu unafaa kumlinda, maana Mungu atampa pale mbele majira, iko siku atasimama na wewe. Mungu ameinua. Tukiangalia katika maandiko, watu ambao wamewekezwa kuhifadhi. Napenda sana Yusufu. Alikataliwa na ndugu zake, wakamtoa nguo, wakampeleka sokoni, wakamuuza kwa taifa la Waishmaeli. Waishmaeli wakamchukua, wakampeleka kwa soko ingine, wakamuuza kwa Wamisri. Angalia sasa, kile ambacho walifaa kuhifadhi wanakiuza. Kile ambacho walifaa kuhifadhi wameitoa nguo, wameipeleka kwa soko ya watumwa. Wanakushukisha kutoka kuwa mwana ili uwe mtumwa. Wanakutoa nguo, maana mwana ni nguo. Baba akikupenda na kuvisha. Ukiinuliwa kiufalme unavishwa. Ukitolewa gerezani unavishwa. So nguo ni kitu ya dhamana. Tofauti ya mwana na tofauti ya mtumwa ni mavazi wakionekana. Maandiko yanasema akiwa katikati yao alivaa kile ambacho ndugu zake hawakuvaa. Kulikuwa na kitu ya kipekee ya kuonesha utofauti. Maana maandiko yanasema baba yake alimpenda. Mungu akikupenda, wapendwa, Mungu akikupenda anakuvisha vazi. Tofauti ya Yesu na wafalme wengine ni vazi. Maandiko yanasema Herode aliguza vazi ya Yesu, akaona tofauti ya vazi yake na vazi ambayo Yesu alikuwa amevaa, na akauliza ni nani ametengeneza hii ambaye haina hata kiunganisho? Baba akikupenda katika mlima huu wa maombi atakuvisha katikati yao, maana umekuwa mwana, una urithi. Lakini lazima mwana ahifadhiwe, lazima mwana awekezwe, lazima mwana wakati majira imefika awekezwe, afichwe, awekwe. Yesu akiwa mtoto hakujitetea, hakujitetea. Wakati huo Yusufu anapanga jinsi ya kuamka asubuhi na kutoroka na kuacha Meri. Maandiko yanasema Mungu akamnenea kwa ndoto, usifanye uamuzi huo, ngoja, chukua bibi yako, chukua mtoto, elekeeni maficho, umweke. Kile aliweka hiyo siku ndicho kinamuweka katika wokovu, ndicho kinamuweka katika wokovu. Mpendwa, kile unafaa kuweka leo ndio kitakuweka kesho. Jaribu sana usiangamize mtu ambaye anasimama kama mtafsiri wa ndoto yako. Jaribu sana usiinuke kinyume na mtu ambaye Mungu alikuwa amempanda katika njia zako. Angalia ndugu za Yusufu, baada ya miaka kiangazi ikaingia, walikuwa na majira, walikuwa na agano, walikuwa na Mungu, lakini majira ya kiangazi, maandiko yanasema ikaingia kwa nyumba ya Yakobo. Hata wakiwa na agano, hata wakiwa na Mungu, walikutana na majira ya kila kitu kukauka. Na walikuwa wapi? Kwa nchi ya ahadi. Lakini majira ya kiangazi ikaingia, na Yusufu hayuko, wamemuuza. Na waliporudi nyumbani waliambia baba, Yusufu amekuliwa na mnyama na amekufa, na tulikutana na hili vazi. Kile ambacho Walifaa kuhifadhi, kile ambacho walifaa kuweka kama jamii. Oh my goodness, paragosha. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Msikilizaji, Mungu anakunenea. Mungu anakunenea. Mungu anakunenea. Ningependa usijute. Ningependa usifike katika kiwango ya kuangalia nyuma na useme kwa kweli nilipoteza nafasi ambayo ingenipa nafasi kesho. Kuna mtu umekaa na yeye katika madhabahu hii, kipindi hii ya maombi, zingatia. Zingatia sana. Weka kwa maanani. Maandiko yanasema walipigwa na kiangazi. Na Yusufu akiwa Misri, Misri iligundua siri ya kuhifadhi Yusufu. Hawajui Mungu, hawana agano, wanaomba vinyago, lakini walikuwa na kitu ambacho walikidhamini, walikihifadhi, hawakuiua. Wakaitoa gerezani akiwa katika utumwa gerezani, wakaitoa, wakaivisha vazi, wakaiweka katika ofisi ya waziri mkuu. Haleluya! Dunia nzima ilikutana na majira mazito, lakini Misri, maana walijua siri ya kuhifadhi Yusufu, nchi hiyo ilihifadhika. Walitembea kwenda kununua chakula na walikutana na Yusufu, ndugu zake. Ni mzuri kuelewa Mungu amekuwekeza kai katika majira ya kurudi katika ile sehemu ya kujua Mungu amekupa majukumu. Mungu amewekeza majukumu juu ya maisha yako. Keep it. Lazima uiweke, lazima uhifadhi kile kitu ambacho Mungu amewekeza. Maandiko yanasema walipokuwa kwa mbali wanakuja kununua chakula kule Misri, Biblia inasema Yusufu aliwajua, lakini hao hawakumtambua. Kuna watu hautawatambua, maana wakati wako wa kuwatambua uliwapuuza, wakati wako wa kuwatetea uliwaanika, wakati wako wa kuwahifadhi uliwapeana waangamizwe. Lakini leo hii Yusufu akiwa amevaa vazi ya kifalme, ametolewa vazi ya mwana, amewekezwa vazi ya utumwa, akawekewa vazi ya mfungwa. Alipotolewa akavaa vazi ya kifalme. Walipokuja hawakumtambua, lakini yeye aliwatambua. Na wakati huo walihitaji Yusufu awahifadhi. Maandiko yanasema hawakujitambua, wakajieleza. Yusufu anawajua tu akiwaangalia. Wewe umeketi hapo ukiwa katika biashara, Mungu amekupa nafasi ya kunisikiza nikiwa nimetoka kule Kenya, nikiongea katika hii mipaka ya Tanzania, Hebron TV, na najua pia inatembea katika dunia nzima. Mahali ulipo, Mungu anakuunganisha na mtafsiri wako. Mungu anakuunganisha na mtu ambao unafaa kumdhamini kesho, maana huyo mtu atakuinua, huyo mtu atakubariki, huyo mtu majira iliyo mbele. Maandiko inasema kuna siku inakuja, na hiyo siku lazima Mungu atasimamisha nuru ambayo itakutetea kwa giza. Nuru itaandaliwa. Lazima kuna mtu atasimama ambaye anakutambua na atasimama katika majira hiyo. Chochote Mungu ameweka kwa mikono yako, lazima ukihifadhi, lazima ukiweke, lazima ukilinde. Hata ukiangalia safari ya Abrahamu akitembea na mwana wake Isaka na wafanyakazi wakielekea katika mlima, wakipanda mlima, Safari iliyoanza asubuhi mapema na wakatoka, maana Mungu alikuwa amemwamuru Abrahamu peke yake. Akaita wafanyakazi, wakafungua punda, akamwamsha mwana wake Isaac na akamwambia, twendeni katika mlima ambayo Mungu atatuonesha. Pendwa, sio kila madhabahu ni madhabahu ya maombi. Katikati ya madhabahu kuna madhabahu. Katikati ya milima kuna mlima. Mungu alimwambia, kwa kile mlima nitakuonesha. Milima ni mingi na sio mlima wote ni mlima wako wa ukombozi. Akapanda, wakasafiri, wakafika pale chini, akaambia wafanyakazi mubaki, punda mubaki, mwana abebe kile punda ilikuwa imebeba. Wakabeba kuni, wakabeba moto, wafanyakazi wakafika. Sio kila mlima hupandwa na wote. Mungu amekupa nafasi ya kuunganika na madhabahu hii ya maombi, na maisha yako haitabaki sawia. Lazima Mungu ataleta mabadiliko. Walipanda mwana na baba, na Abrahamu akaongea neno la imani, akageuka akaangalia wafanyakazi na punda, akawaambia, nyinyi mtabaki hapa, mwisho wenyu ni hapa, mimi na mwana tutaenda kule kwa mlima juu na kisha tutarudi. Alijua imani ikizungumza, hata kama Mungu ameniambia nimtoe kama dhabihu, mimi na mwana wangu tutarudi. Neno la imani ambalo linajijenga ukiunganika kwa madhabahu hii ya maombi. Haleluya! Lazima kuna jambo Mungu atadhihirisha, kusimamisha ishara na nguzo ya imani. Aliwaambia, ninyi mtabaki hapa, mimi na mwana tutaenda, na tutakapoenda mimi na mwana tutarudi. Imani iliyounganika katika madhabahu. Walipanda pale kwenye mlima, walitengeneza madhabahu, kisha akashika mwana kamweka juu, akapenduka kando, akatoa kisu ili aweze kumuua mwana. Lakini Mungu akamwambia, wewe Abrahamu, rudisha kisu na usioneshe mwana hiyo kisu, usimuoneshe. Kwa nini? Sijakuita kama baba wa kuua, nimekuita kama baba wa kuhifadhi huyo mwana. Nimekupa kama baba, nimekuita kama baba, sio uangamize. Maandiko yanasema usioneshe mwana kisu. So Isaac alitoka kwa hiyo madhabahu akijua baba yake hajawahi kumbebea kisu. Maana angeona kisu kwa baba, angejua huyu sio wa kunihifadhi, huyu ni wa kuniua. Mpendwa, mpendwa, kuna watu hufai kuwashikia visu. Wasione kisu kwa mkono wako. Lazima ujue jinsi ya kuhifadhi. Isaac akikupea story ya hiyo safari ya kuelekea katika madhabahu, anajua kuna moto ulibebwa, anajua kuna kuni ulibebwa, na anajua kuna kitu haikubebwa inaitwa dhabihu, lakini hakujua yeye ni dhabihu. Lakini kuna kitu baba alikuwa amebeba na ni kisu, lakini hakuambiwa, hakuiona, na hata waliporudi hajui kama baba yake, maana Mungu alimwambia usioneshe Isaac hiyo kisu. Huwezi ona kisu kwa mkono ya baba na umuite mtu wa kukuhifadhi. Mpendwa wa Tanzania, leo Mungu amekupa nafasi na kuzungumzia katika neema ya kitume. Mungu amekupandisha mlima, Mungu anakuunganisha na madhabahu hii ya maombi. Lazima uzingatie kile unachofaa kuhifadhi. Kuna kitu kikiua leo, hautapata mtu wa kukuhifadhi kesho. Kuna kitu kiangamiza leo, hautapata mtafsiri atakayetafsiri ndoto yako. Kuna lazima ujue, kuna watu Mungu amewaweka, kuna watu Mungu amewahifadhi kwa sababu ya maono yako. Kuna watu Mungu amewahifadhi kwa sababu ya ndoto ulionayo. Kuna watu Mungu amewahifadhi na amewapatia mzigo Na amewapandisha, amewaweka katika safari yako. Lazima ujue jinsi ya kurelate, kuhusiana na hawa watu, na utakuta maono yako, ndoto yako itakuwa rahisi. Mpendwa, simama mahali ulipo, simama katika hiyo, rejea katika majukumu, simama katika hiyo mwito. Mungu ameinua mtu wa kutenda kazi na kuhifadhi. Anayehifadhi alicho nacho anabarikiwa. Angalia Esau, mtu mwenye uwezo, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye anaingia katika msitu kukimbisha na kuwinda mnyama. Maandiko yanasema hiyo sio kazi rahisi ya kuwa mwindaji. Unaingia kwenye msitu kuwinda, na unajua unaweza winda kitu ambacho pia kinakuwinda msituni. So kwa msitu sio kuweka, ni kuua. Kwa msitu hata ukitembea sio kuweka zebra, whatever you want to call, mnyama yoyote ambao unamuona msitu, hawaishi kwa sababu ya kukula, maana wamezungukwa na maadui huku na huku, wamezungukwa. Ile kitu wanashika ni harufu ya mama, maana wengi wanafanana na mama yangu, lakini sio wote wananuka kama mama yangu. Kile wanyama wanaeka ni harufu, maana mbio ikitoka kila mtu anakimbia upande wako, lakini harufu ya mama yako itakufanya upate mama yako katikati ya wote, utajua mama yako. Lakini Esau aliingia msituni tangu azaliwe. Unaona, alikuwa mtu wa kuwinda, na alipokuwa anaingia msitu alikuwa anatoka na kitu amekiua. Hakuwa anatoka na kitu kilicho hai, alikuwa anatoka na kitu kilichokufa, amekiua. Anarudi nayo nyumbani akiwa amekibeba kikiwa mzoga, kikiwa kimekufa. Lakini angalia Jacob, hajawahi enda kuwinda, hajawahi enda msitu, hajawahi kimbisha chochote, lakini maandiko inasema alikuwa mwenye haki kwa hema. Alikuwa mwenye haki kwa hema, na Mungu alimshikia, Mungu alimuindia. Mungu wakati baba alitaka kitu ya kula, Esau alirudi kutoka msitu bila chochote. Ukizoea kuua, kuna siku utaenda na utakosa kitu ya kuua, utarudi mikono mitupu. Na hiyo siku ndio siku ya baraka. Isaka akasema, nataka nibariki Esau, nenda msitu na urudi na kitu. Alikosa, alirudi mkono mtupu. Lakini Abraham hajawahi enda msitu, amekuwa kwa hema. Jiunganishe na hema, jiunganishe na madhabahu ya maombi, na kuna kitu Mungu atakuunganisha na majira ya baraka, na chochote unahitaji kitaunganishwa na wewe. Mpendwa wa Tanzania, mpendwa wa Kenya, anywhere, mahali popote unanisikiza, Mungu amewekeza dhamana ya kuhifadhi kile ambacho huduma huhifadhiwa, biashara huhifadhiwa. Weka kwa mkono ya muuaji, kitakufa, kitaangamia, kitazikwa, kitasaulika. Lakini ukiwa mtu wa kuhifadhi kile ambacho kimewekwa mikononi mwako, Yesu anaomba mlimani, anasema wale wote umenipa, hakuna yeyote amepotea, ila tu yule aliyenisaliti, lakini wengine wote nimewahifadhi. Na akawaombea akasema, kuna uovu duniani, lakini usiwaondoe duniani, uwahifadhi. Haleluya! Hata maombi yako iliyounganika na madhabahu hii isikuwe ni maombi ya kuangamiza, iwe ni maombi ya kuhifadhi. Yesu anaomba ombi lake Yohana 17 pale mlimani, anasema wote Mungu ulinipa, hakuna yeyote amepotea, hakuna yeyote amepotea, wote wamehifadhika. Na sasa jinsi ninawawacha ulimwenguni, kuna uovu, kuna vita, kuna matatizo, lakini usiwatoe ulimwengu huu wakiwa tu hapa. Mahali kuna uovu, mahali kuna vita, utawaweka, utawaficha. Haleluya! Ombi lako ambalo unalishikanisha na madhabahu hii litakutetea. Ombi lako Liwe ni ombi la kuhifadhi kile ambacho uko nao. Una kipawa, una uwezo, chochote Mungu anataka kukutendea. Tumeona watu wana vipawa, wanafika kiwango wanapotea, dhamana yao inapotea. Hatuoni kile ambacho kingevutwa na hicho kipawa. Mpendwa, ukiwa umeketi pale unanisikiza, Mungu amekupa nafasi ya kujua kuna uwezo wa kufanya kazi na kuna uwezo wa kuhifadhi. Kuna uwezo wa kuhifadhi. Aliyepewa 5 alirudisha 10. Aliyepewa 3 alileta 6. Na aliyepewa 1 alificha, akasema hataongeza, na kile alichopewa alipokonywa. Mungu hayuko tayari kuweka dhamana kwa mtu atakayepoteza. Mungu hayuko tayari kuweka kipawa kwa mtu ambaye atainuka na roho ya wivu ya kuangamiza wengine. Leo katika madhabahu hii, stand as a keeper, rise as a keeper. You are not a killer, you are a keeper. Wewe ni wa kuhifadhi. Wewe ni wa kuhifadhi kile ambacho Mungu ameweka katika maisha yako. Hasa na apostle, kama mtume leo mahali ulipo, Mungu ana uwezo. Kuna watu ambao tumesimama katika viwango ambao tumesimama sio kwa sababu ya chochote, ni ile kidogo tulipewa, tumehifadhi. Tumehifadhi, na anayehifadhi anaaminika kwa mingi, anaaminika na kupewa zaidi. Leo hii maombi yako ambayo unaunganika na hii kipindi ya madhabahu, madhabahu ya maombi, Mungu anayekutetea akutetee. Rudi uangalie kile ambacho ulifaa kuhifadhi. Angalia ndugu aliyesimama na ndugu. Maandiko yanasema Mungu akaambia Musa, nitakufanya uwe Mungu kwa Farao. Hata akiwa alikuwa na uwete wa kuwa hawezi kuongea, sijui kwa Kiswahili mnaita aje, kigugumizi ama nini, kitu kama hiyo. Alipatiwa uwezo wa kusimama, sio lazima kujieleza, utakuwa Mungu. Na alafu anamwambia pale chini, na ndugu yako atakuwa nabii kwako. So anakuwa Mungu kwa Farao, lakini Aaron anakuwa nabii wake. Na unaona kile walifanya, maana hakuna ndugu aliua mwingine. Waliweza kutenda makusudi ya Mungu. Waliinuka, hule akiwa na uwete, lakini anasimama kama umbo, na huyu anatafsiri. Ukiwa unajua kile unahifadhi leo kitakutafsiria kesho, kitasimama na wewe kesho, kitakubariki. The man you defend today will defend you tomorrow. Kile unakilinda leo kitakulinda. Hata ndoa kinawekwa kwa mikono ya watu ambao wanajua dhamana ya kuhifadhi. Ya kuhifadhi. Don't marry a killer, marry a keeper. There is somebody you marry. Kuna mtu unaoa na unaona kuna mambo yanaongezeka. Hallelujah. Thank you, Jesus. May God bless Tanzania. May God lift you higher as you connect wherever you are. You can begin to pray. Hata nahisi uwezo. I can feel power here. God is doing something. God is doing something. God did not bring you to my life for me to kill you. Keep you. Walikuwa na uwezo wa mama hawa ambao tunawaona wakiwa katika mamlaka ya ufalme wa Solomon. Walikuwa na uwezo wa kuingia katika labor ward na wakabarikiwa na vijana wakazaa, na wakiwa kule mmoja akalalia kile amezaa kikakufa. If you are not a killer, then you are a keeper. Angalia, Mungu amempatia uwezo wa kuzaa, anazaa mwana, analalia kinaangamia. Na mwingine analala, halalii, analala mpaka kile ambacho ako nacho anabadilishiwa. When you are a keeper, don't sleep. You don't just sleep. Wakati wewe Mungu amekuweka wa kuhifadhi, Wewe si wa kulala tu, lazima usimame kwa madhabahu ya maombi. Mungu akikupatia uwezo wa kuzaa, usilalie. Alikupea ikiwa hai, hautairudisha ikiwa imekufa. Hapana. He did not give you what is dead. Hakukupa kilicho kufa, hautarudisha kilichokuwa hai kikiwa kimekufa. Na wamama walipoamka asubuhi, yule aliyekuwa na mtoto aliye hai aliangalia na anajua amebadilisha. Yule aliyekufa, maandiko yanasema alipotoa kumnyonyesha akaangalia amekufa, lakini alipoangalia vizuri, maandiko inasema alijua huyu sio mtoto wake. Hakuna yeyote anapigania kilichokufa. Watu pigana na kung'ang'ania kilicho hai. Kilicho hai. Walikuja mbele ya mfalme na wakakuja pale, na ungeangalia hao wamama hawakuwa tu wamama, mmoja wao alikuwa na uwezo wa kuhifadhi kitu kiwe hai. Wakiwa pale, maandiko inasema panga, sword, ikanyoshwa kwa yule aliyekuwa hai. Aliyekuwa ameua mwana wake akasema kata mara mbili, lakini aliyekuwa wa kuhifadhi alisema mpe, hata kama sitakuwa na mtoto wangu nitamuona kwa mkono ya mtu akiwa hai. Na pale hekima ikatafsiri, akasema huyu ambaye anasema mtoto ahifadhiwe apewe ni wake. Mpendwa, mpendwa, dakika ni mbili. Amini Mungu, amini Mungu akutetee. Mahali upo, fungua tu kinywa chako, ambia Bwana akupe uwezo wa kuhifadhi. Ambia Bwana akupe uwezo kama ile ya Ana. Alikuwa anaona Samueli kwa mwaka mara moja, na kila mwaka alikuwa anamletea vazi mpya, maana alikuwa mama wa kuhifadhi kile ambacho amepewa. Na kuzungumzia mahali ulipo, amini Mungu, kuna mambo utarejeshewa. Kuna mambo Mungu amewekeza katika maisha yako. Kuna mambo Mungu amekuinua kuweza kutenda. Mungu wangu wabariki wote. Aliyepata fursa na nafasi ya kunisikiza sasa na atapata nafasi ya kunisikiza baadaye katika kila platform ambayo atatumia, inua mtu mwingine ndani ya mtu. Inua mtu mwingine ndani ya mtu. Kuna kile Mungu anaanza kuhifadhi katika maisha yako. Kuna kile Mungu anaanza kutenda katika maisha yako. Mahali popote ulipo, Mungu akubariki, Mungu akutetee na Mungu akuinue. Nimemaliza na kusema Mungu anarejesha kile ambacho ulipoteza, anakurejeshea. Hebron TV, God bless you. I'm so happy to have this opportunity ya kuweza kuhudumia katika madhabahu hii. Najua ulimwengu itapata nafasi ya kusikiza kile. Kuna watu wamenyimwa kwa sababu hawana uwezo wa kuhifadhi. Pokea uwezo huo na neema hiyo. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunawabariki watazamaji wetu na waliotusikia. Mungu awatetee, Mungu awabariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.